Na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika kuhakikisha inafikia malengo ya ukusanyaji wa kodi kwa mwaka 2016-17 imeandaa mkakati mbalimbali mahususi ya ukusanyaji wa kodi. Mojawapo mikakati hiyo ni kutoa mafunzo kwa wadau wake ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi.
Kwa kuanza na maafisa wa serikali, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanza kutoa mafunzo kuhusu masuala mbalimbali ya kodi ikiwemo usajili wa taasisi za serikali kwenye kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, uwasilishwaji wa ritani za malipo na wajibu wa taasisi za serikali katika kukusanya kodi kwa mfumo wa zuio hasa kwenye huduma na bidhaa. Akifungua mafunzo hayo, mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Tubagile Nanyenje amesema ni jukumu la Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha wadau wanazielewa sheria za kodi na kuzitekeleza ipasavyo ili kuiwezesha serikali kufikia malengo ya ukusanyaji wa kodi na kutimiza majukumu yake kwa wananchi na kwa wakati.
Ninaamini baada ya semina hii kodi ya zuio itaongezeka, hasa ikizingatiwa serikali ndiye mnunuzi mkubwa wa huduma na bidhaa hapa nchini.
Kwa kuwa tumetoa elimu kwenye grupu kubwa la walipa kodi, serikali ndiye mtumiaji mkubwa, serikali ndiye anayetoa huduma, serikali ndiye anayetoa bidhaa mbalimbali, lakini kwa kuwatumia wafanyabiashara mbalimbali. Tunaamini kwamba mkifahamu mambo mbalimbali ya kodi, basi mtakuwa pia ni wajumbe wazuri na mtakuwa pia ni sehemu ya TRA katika kuhakikisha kwamba malengo ya makusanyo yanafikiwa.
Kwa mwaka 2016-2017, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatarajiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 29.54 yatakayoiwezesha serikali kufanikisha matumizi ya kawaida na mipango ya maendeleo nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel.